Leo ndio leo, anayesema kesho ni mwongo. Baada ya mataifa kadhaa kuonyesha uwezo wao katika michuano ya soka ya kimataifa ya Afrika AFCON, Tanzania nayo leo inatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Morocco. Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta amesema wako tayari na ari kubwa kuelekea mchezo huo.
Wachezaji wako katika hali nzuri, hakuna maumivu makubwa ya wachezaji, kwa wachezaji wote wako tayari na walimu wamefanya kazi yao kwa ajili ya kuandaa wachezaji.
Nchini Tanzania, mashabiki wamekuwa katika hali ya pirikapirika kuandaa majukwaa ya kutazama mpira katika migahawa mbalimbali na kununua jezi zao za timu ya taifa kwa ajili ya mchezo huo. Hapa ni eneo la Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Morocco ni timu kubwa, lakini hatupaswi kuogopa kwa sababu huu ni mpira. Mpira ni mchezo wa wazi na tumejiandaa vya kutosha.
Nimesikia na wenyewe wako vizuri, lakini na sisi tuko vizuri zaidi. Tunaamini kocha wetu kashawapanga wachezaji wetu, tuko vizuri, tunaenda kufanya kitu kizuri.
Morocco tunawajua, tushacheza nao mara kadhaa, walishatufunga hapa na nao tukawafunga pia.
Baadhi ya makocha wa mpira miguu nchini Tanzania wamesema Tanzania ina uwezo wa kufanya makubwa licha ya watu wengi kuhofia Simba wa Kaskazini.
Tuwape hamasa wachezaji ili waweze kuhakikisha nao wanafanya kama timu zingine zilivyotuonyesha kwamba mpira wa sasa hivi kila mtu anaweza akafanya kitu chochote. Na Watanzania wasiwe na mawazo kwamba timu mbovu. Hakuna timu mbovu inapata nafasi ya kuingia katika qualifications za AFCON.
Masaa machache yaliyobaki kabla ya Tanzania kushusha silaha zake dhidi ya Morocco, Watanzania wengi macho yao yapo Ivory Coast na kikosi chao kinawaletea heshima katika ulimwengu wa soka.